Siku mbili tu baada ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kupendekeza hazina ya CDF kugatuliwa na kusimamiwa na magavana katika kaunti, spika wa bunge la taifa Moses Wetang'ula ameendelea kutetea hazina hiyo ya fedha za ustawi wa maeneo bunge CDF, akisema kwamba haitafutiliwa kutoka kwa wabunge na kwamba imekuwa nguzo muhimu ya maendeleo kwa wananchi mashinani. Wetang'ula alizungumza katika hafla ya mchango wa fedha kufanikisha ujenzi wa madarasa katika shule ya upili kule eneo bunge la Kanduyi, akisisitiza umuhimu wa hazina hiyo ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miongo miwili.
The time has come to devolve education. In the interest of efficiency and better service delivery, all money is currently managed by the NGCDF.
Na ukizunguka kila mahali, mijengo kama hii kutokana na pesa za CDF, prudent use of public resources can be explained through NGCDF. Ndio mimi nimesema kwa vyovyote vile CDF itadumu. Kwa hivyo leo tukiwa hapa ni kielelezo kwa Kenya mzima that CDF works and CDF is here to stay.
Hazina ya CDF ilianzishwa mwaka 2003 kupitia sheria ya CDF. Sheria hiyo ilisainiwa rasmi mnamo Disemba 30 mwaka 2003 na kuanza kutekelezwa Aprili 15 mwaka 2004. Lengo kuu la hazina hiyo ilikuwa kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika ngazi ya mashinani na kupunguza pengo la kimaendeleo katika maeneo mbalimbali ya nchi. Wazo la kuanzishwa kwa CDF lilibuniwa na aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou Muriuki Karue. Karue alitambua haja ya kushughulikia ukosefu wa usawa wa kimaendeleo uliosababishwa na mipango ya awali ya maendeleo ambayo ilikuwa imepuuza baadhi ya maeneo. Sheria ya CDF ilitenga angalau asilimia 2.5 ya mapato ya kawaida ya serikali kwa mfuko huo kwa lengo la kuwezesha jamii kusimamia na kutekeleza miradi ya maendeleo. Tangu wakati huo, CDF imebadilika na sasa inajulikana kama Hazina ya Kitaifa ya Maendeleo ya Maeneo Bunge NGCDF. Sheria ya NGCDF ya mwaka 2015 iliyorekebishwa mwaka 2023 ndiyo inayotoa mwongozo wa kisheria ya utekelezaji wa hazina hiyo. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.